Halo, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka kliniki ya afya ya mapenzi jijini Mwanza. Na kuletea mada inayosema mke ukikuta SMS ya kimchepuko usikurupuke, fanya yafuatayo. Msikilizaji, nimeletea mada hii baada ya kukutana na dada mwenye busara ya hali ya juu sana sana, sio kidogo sana, ambaye amefanya mambo ambayo baada ya kusoma meseji yake nikaona ni wanawake wachache wanaweza kutumia hekima ambayo dada huyu ameitumia. Ni kweli inaumiza unapokuta SMS kwenye simu ya mume wako au mke wako kwamba amechepuka, na ushahidi unaona kabisa wazi, na wanawake wanalalamika kwamba mbona siku hizi uko busy sana, unitafuti, umenitia mara moja tu hujanitia tena, na picha amerushiana kidogo hapo kasikuta live. Sasa asilimia kubwa ya wanawake wangekurupuka na kuanza imekuwaje, huyu nani, imekuwa nini, imekuwa nini, bila kuangalia mazingira ya meseji ile na mazingira ya uchepukaji ule ambao ushahidi umeupata. Ni kweli amechepuka. Ni kweli ushahidi, meseji zinathibitisha kabisa kwamba huyu mtu amechepuka. Sasa iwapo huna mpango wa kuachana naye, naomba uwe mwangalifu sana, naomba ufuate busara ya dada. Lakini nimeiangalia busara ya dada, nitakusomea meseji zake. Nimeangalia busara ya dada nikaona kwamba itawasaidia wanawake wengine vile vile, kwa sababu ni kweli inauma na ni rahisi sana kwa kichaa kufanya mambo ambayo watu wanaona ni ajabu. Sawa, ni rahisi sana. Nafahamu sikulaumu kama umeshafanya vitu kama hivyo, sikulaumu, lakini napenda uige mfano wa huyu dada. Sawa? La kwanza ambao naona huyu dada ameliangalia na amelifanyia kazi, nilishatoa ushuhuda wake baada ya kupata video clips na majarida kutoka kwangu ya jinsi ya kumwandaa mwanaume, maeneo yale 12, jinsi ya kuchezea korodani zake, jinsi ya kubana uume wa mwanaume kwa kutumia uke wakati mnafanya tendo la ndoa, unapokuwa umeingiliwa na mwanaume, na mikao mbalimbali ya kuitumia kwa tendo la ndoa ili kuleta msuguano mkubwa na utamu wa kutosha kwa mumeo na wewe mwenyewe. Akafanyia kazi, mume wake akabadilika. Kwa wale ambao wanaangalia video hii kwa mara ya kwanza, nitakusomea meseji ya kwanza huyo dada mwishoni. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia channel hii, najua hawahitaji kusikiliza ushuhuda wa huyo dada jinsi gani amefanikiwa kubadilisha mume wake mchepukaji. Sawa? Hiyo nitawasomea mwishoni. Ila kwa wale ambao wanaangalia video hii ni wafuatiliaji wazuri wa channel hii, naomba unisikilize meseji hii nikisomea sasa hivi. La kwanza ambalo dada huyo amelifanya ni kuangalia historia ya uhusiano na mume wake. Utaiona kwenye message ile ya pili ya mwisho ambayo nitasoma mwishoni, utaiona jinsi gani mwanaume alikuwa anaonyesha mapenzi kwa mwanamke. Sawa, ile message ya pili. Kwa hiyo wale ambao wameshaisikia message ya pili, kwa hiyo hamna, msiendelee mtakapokuwa nimeanza kusoma message ya pili. Lakini message ya kwanza ni muhimu sana kwa wewe kuisikiliza. Sawa, nitaisoma. Ni kwamba ameangalia historia ya uhusiano na huyu mume wake, ndoa yake na miaka 16, sawa? Ameona mume wake ameonyesha mapenzi mengi sana. Hilo la kwanza ya kutosha, ameonyesha jinsi kumjali katika maeneo mengi sana. Hilo la kwanza ameliona hilo. La pili ambalo ameliona ni kwamba huyu mume wake akitoka kazini moja kwa moja anarudi nyumbani. Alichogundua ni kwamba mume wake anachepuka masaa yale ya lunch. Ile break ya lunch anaenda anatia mtu afu anarudi kazini. Unajua mtu akiwa na hela, sawa, akiwa na hela kulipia 100,000 chumba kwa masaa mawili haimsumbui akili, hela anazo. Kwa 50,000 au 100,000 haimsumbui. Kwa hiyo tena atamtia demu kule mwenye matako makubwa kuliko mke wake, atamtia, alafu anarudi kazini. Saa 11 yuko nyumbani, anakwenda outing na mke wake kila kitu. Wanawake wengine wakimpigia simu hapatikani, wanaanza kumlaumu. Unaona, wow, siku hizi hapatikani, mbona siku hizi umenitia mara moja tu mara mbili siku hizi nini nini nini, analalamika. Hizo ndio message ambazo alizikuta yule dada. Naomba nikusomee message. Nisimalizie utamu, sawa? Haleluya. Sikiliza. Nilimuuliza swali hili kwa sababu kwenye message ya kwanza alisema mambo niliyokuta kwenye simu ya mume wangu za mchepuko, alisema Mungu anayajua. Najua kwenye utakuta message yako nitaisoma mwishoni, sawa? Sasa Mungu anayajua. Sasa mimi nikamuuliza hivi, hello, habari za leo. Samahani, uliposema kwamba ulioyakuta ndani ya simu ya mumeo anajua Mungu, ilikuwaje? Majibu yake haya hapa. Pole, nimechelewa kujibu, nilikuwa mbali kidogo na mji. Kwa kweli mle nilikuta mambo ya ajabu. Meseji nyingi alizokuwa akichati na wanawake tofauti tofauti, si mmoja, wengine hata kumtumia picha zao. Lakini kilichonipa nguvu ni kuwa karibu kila mwanamke alikuwa mara nyingi akilalamika kwamba hapati muda wa kukaa naye, eti anamwogopa sana mke wake na vitu kama hivyo. Na kweli, kwani mume wangu hajawahi kubadili muda wa kurudi nyumbani hata siku moja, na sijawahi kumpigia simu ashindwe kupokea wala Akiwa nyumbani sijawahi kumuona anapigiwa simu. Akishindwa kupokea simu au akishindwa kupokea simu, ina maana aliwawekea limiti ya kupiga simu. Hivyo jambo hilo liliwanyima uhuru naye. Nili screenshot ili niweze kuzifanyia kazi. Nikagundua muda ambao alikuwa akikutana nao ni muda akiwa kazini, hasa muda ule wa lunch. Pia nikajipa moyo kuwa huenda kile alichokizoea kukipata kwa mkewe bado hakijakidhi haja yake ya utamu wa tendo la ndoa kwa hao wanawake. Ndio maana alikuwa akijaribu kila mahala na kumwacha. Kwa sababu gani? Hajapata utamu wa kutosha. Kwa sababu meseji nyingine walikuwa wanalalamika kuwa hapokei simu zao baada ya kupewa penzi. Wengine wanalalamika eti hata weekend hapatikani, mimi nimemfungia, yani huyu mke wake anasema hivi, yani amemfungia na vitu kama hivyo. Na kweli weekend hatoki kabisa. Hivyo mimi sikuona sababu ya kumshutumu na kukurupuka na kuanzisha ugomvi. Mpaka leo wala hajui kama kuna ninachokijua juu ya uchepukaji wake. Sina shida ya kumjulisha, ataacha mwenyewe na atawasahau, labda sio mimi mtu wa Kitanga niliyechanganya na ameongezea pale, napenda nifiche kidogo hilo, nikachanganya na mafunzo ya Dr. Mahaba, mambo yamekuwa fire. Kwa hiyo ndio hayo dokta. Nikaamua kutafuta pamoja na kujua, nilikuwa na kufuatilia mara nyingi hapo YouTube kwa mafundisho yako, ila nilikuwa sijanunua clip zako na majarida pia. Dokta, sijisifu, ila niko vizuri kiasi fulani, na ndio maana nimechanganya na nilimchanganya, ila tu uzembe ndio ulipoanza, nikajisahau kwa kuona ninapendwa sana. Na kushukuru sana dokta, ninakutakia jioni njema. Sasa hii ni message. Sasa message ya kwanza kwa wale ambao wanaangalia video hii kwa mara ya kwanza, naomba nikusomee, ngoja nirudishe, labda nikuonyeshe mchato wetu ni mrefu kidogo, mchatisho, sawa? Unaona? Mchatisho ni mrefu kidogo, sawa? Kwa hiyo narudi pale mwanzoni sasa. Hapa nimefika mwanzoni, sawa? Ngoja nianze mwanzoni, sawa? Nasema habari dokta. Nimekuwa nikikufuatilia mfululizo na mafundisho yako muda kidogo, na mengi yamenisaidia katika kuboresha ndoa yangu. Nina miaka 16 katika ndoa yangu na tuko vizuri na Mr. Lengo la kuwasiliana na wewe ni kutaka kupata video clips za mafundisho ili niweze kuongeza mautundu na kumkamata vizuri bebi wangu huyu. Nina miaka 34 na nimebahatika watoto wawili. Naitwa, amelitaja jina lake na akaweka na email yake pale, barua pepe ya mtandao wa Google inaitwa Gmail. Sawa? Sasa baada ya hiyo nikamtumia video clips, akatuma message ya pili. Message ya pili inasema hivi: habari dokta, natumai umzima. Mimi nashukuru maendeleo ni mazuri tu. Nilipata zile clip na majarida. Sijapata yale majarida ya unavotuma tofauti na malipo yake mengi, hasa lile la jinsi ya kuchezea korodani za mwanaume na mnaita teabagging, na ile ya Pompaya bado sijaipata. Kwa hivyo najiandaa kukupa mrejesho hivi karibuni, lakini kwa haya ambayo umenipatia ni balaa kufinyia uboo ndani. Usikie tu kwa jirani, ni fire tupu. Hiyo ni message ambayo ilikuja. Alafu sasa message ya mwisho yenye utamu mkubwa ndio huu sasa inaozungumzia uchepukaji huo. Sikiliza. Dokta, habari. Leo napenda kukupa mrejesho kikamilifu. Nadhani tulisha chati kwa wiki hivi iliyopita. Hivi mimi na mume wangu ndoa yetu na miaka 16. Yeye ni mfanyakazi wa government, yani wa serikali, na mimi ni mfanyabiashara. Maisha yetu ya ndoa si mabaya, ila utofauti ulianza kujitokeza miaka ya hivi karibuni. Mume wangu ni mpole sana na ni mtu wa kujali familia na kunijali mimi pia, kiasi kwamba kila alipopata safari za kwenda nchi za nje huwa haniachi. Tunasafiri pamoja na nimeshasafiri naye nchi nyingi tu bila shida yoyote. Baada ya kuona ameanza kubadilika, nikaanza kumchunguza kupitia simu yake. Nilichokikuta huko dokta, anayejua ni Mungu, lakini kilichonifanya sikupaniki, nilijifunga mkanda na kuanza kuchukua hatua taratibu bila yeye kujua. Kitu cha kwanza nilijiuliza, hivi si ni huyu huyu mume wangu ambaye hakutaka kwenda mahali popote bila mimi? Hakai bila hata SMS akiwa kazini? Sasa nini kimepelekea mpaka kufanya haya yote?
Nikajichunguza na mimi mwenyewe wapi nimekosea, lakini nikagundua ni mimi mwenyewe ndiye mkosa. Nilipendwa sana nikajisahau. Mwanaume akipata mapenzi toshelevu kama anavyozungumza hapa YouTube Doctor, anakupenda sana, na yakipungua lazima atakwenda kuyatafuta sehemu nyingine. Dokta, nimepata clip zako na majarida, nikasema mwenyewe kupitia mafundisho yako lazima mume wangu arejee kwangu tena kwa spidi au kwa kasi ya 4G. Kweli dokta, nimefanikiwa tena ndani ya muda mfupi sana. Kweli mwanaume ni sawa na mtoto, utakavyomlea vizuri atakupenda na kukulilia kila muda. Sasa dokta, tusiandikie mate, ngoja nikutumie SMS tulizokuwa tukichati na mume wangu jana akiwa kazini. Yeye ndiyo aliyeanza kunitumia message kufuatilia kabumbu la ngoma ya ukubwa usiku kitandani, akaweka vi-emoji pale pop, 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 vile vyenye machozi machozi. Anasema dokta, samahani, message ni ndefu, nilitaka unielewe vizuri. Akatuma sasa zile screenshot ya majibizano yeye na mume wake. Sikiliza. Salam alaikum dia, mwanaume huyo, unaendeleaje? Mwanamke akajibu maandishi ya kijani pale. Salem akasema walaikum salam hani, nipo poa, sijui wewe uchovu wa night unauonaje? Mwanaume akajibu nipo vizuri, nachapa kazi hapa. Mwanamke akajibu haya bwana, pole na kazi. Mwanaume akajibu asante my darling. Sawa. Akaendelea, leo utaniandalia tena zoezi la jana ili mwili uzoee shurba. Akamuuliza zoezi lipi hilo, maana yalikuwa mengi. Yote ya jana nayataka na zaidi kama unayo ya ziada. Akamalizia hizo recording, screenshot, akamalizia, anamalizia kusema hivi udada, sawa. Dokta, unaweza kuona mume wangu ambaye alipunguza hata mawasiliano ya SMS akiwa kazini, na ukimtumia wewe anaweza hata asiione kabisa. Nilipitia clip zako zote, ile mitindo yote na uzuri. Nilikuwa na ile zoezi la kubana uke, nilianza muda mrefu kidogo, kwa hiyo nilishajizoeza kubana uke kila muda nikiwa hata nimepumzika. Sasa nikaibana ile mboo yake alipokuwa ananiingilia. Dokta alipiga kelele mpaka nikamziba mdomo, na nilianza na yale maandalizi na nikamchezea ume wake kwa kutumia yale mafuta ya Wonder 8. Dokta akawa anagunaguna na kuniambia, mke wangu, kwa nini uliamua kunitesa kipindi kirefu hiki? Nini nilikosea ukaacha kunipa mautamu hayo? Akasema siku nyingi sana sijaupata ule utamu ulionizoesha, ule wenyewe haswa, yaani umenichanganya akili darling wangu. Kwa hiyo dokta, nashukuru sana. Ninaomba uambie wanawake wenzangu kwamba mume anapochepuka wasikurupuke kuanzisha ugomvi, waangalie wanakosea wapi na wanatoa penzi la kiwango gani ili wajiweke sawa. Waume watarudi tu. Hapa mimi kapiga cha asubuhi ndiyo katoka kwenda kazini, kaomba yeye mwenyewe kitu ambacho alikuwa ameshakiacha siku nyingi. Dokta, nisipotezee muda, naomba Mungu akubariki na uendelee kuwasaidia wengi kuzitoa ndoa zao. I see you and God bless you. Kwa unaweza kuona jinsi gani, sawa, unaweza ukajitengenezea mazingira ambapo mwanaume hata kuona mkorofi, ataona wewe mwenyewe umejiongeza, umeona kwamba kuna mapungufu ambayo yamesababisha yeye achepuke, kwa hiyo ataweza kurudi. Hizo kesi nimekutana nazo nyingi, sawa, nimekutana nazo nyingi. Sasa ningekusomea zote hapa za wanaume ambao wamerudi. Kuna mwingine mpenzi wake wa zamani alimwacha, akapata mpenzi mwingine, lakini akaja kuonja tena kwa mpenzi aliyemwacha kwa ex, akakutana na mautundu, amerudiana na mpenzi wa zamani, akamwacha yule. Sawa, sawa. Hizo ni kesi nyingi, ziko story nyingi. Kwa hiyo sipendi kuchukulia muda wako na bando zako, najua unazionea huruma bando zako, lakini elimu ina gharama zake. Sawa? Ukitaka video clips hizo na majarida ambazo zimesaidia huyu dada, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Kama unaona 10,000 kubwa, itakula kwako. Sawa, hii ni shule inauzwa. Kwa hiyo gharama yake shilingi 10,000 na nakutumia sio kwa WhatsApp, kwa Gmail. Kuna MB karibia 8,000 na kutumia. Sawa? Kwa Gmail, kwenye Gmail sio Yahoo wala sio sijui Hotmail. Gmail ina drive ya kuziendesha hizo video. Ni wale wale wenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo wana drive zao maalum. Sawa? Kwa hiyo usinitumie email ya aina nyingine, tuma ya Gmail. Namba yangu ya simu hii ifuatayo: 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Narudia mara ya mwisho mtazamaji, sawa? 0754 03 99 94. God bless you and take care of your good self. Bye.